Karibu katika chaneli yetu ya T4B Skills, sehemu maalum ambayo tunakupa maujanja namna gani ya kufanya ya kufungua ya kutumia platform za aina mbalimbali. Leo bila kusahau subscribe kwenye chaneli yetu, tunaenda kufundisha ni jinsi gani ya kufungua website kupitia njia ya Godaddy. Godaddy ni kama platform ya WordPress. So Godaddy unaweza uka host account, unaweza uka create email, unaweza ukaweka website, uka create website yako ya biashara au blog na vitu vingine na kadhalika ambavyo vinahusiana na masuala ya website. Godaddy unaweza ukaanzisha online market yako, watu wananunua bidhaa au wanauza. So leo sasa ndo nataka niende kufundisha unafunguaje website ya Godaddy. So hatua kwa hatua, hebu subscribe kwenye channel yetu, uwe na sisi unaendelea kutufuatilia zaidi na zaidi. Kama ulipitwa na video za hapo awali, unaweza kuangalia kuna video nyingi ambazo tumeweka namna ya kununua biashara mtandaoni, namna ya kutumia eBay, namna ya kuagiza bidhaa China. Yote tumeweka, unaweza ukaangalia hata hapo baadaye ukawa unapata taarifa zetu pale zinapotokea. Kumbuka kusubscribe ili uendelee kutupa support yako. Tunafanya kazi ni kama bure. Kama una swali kumbuka kwamba unaweza ukauliza. Hii sio biashara ninafanya, lakini ni sehemu kwamba tunabadilishana uzoefu, kile ninachokijua wewe ukijui na kile unachokijua mimi sijui. Kwa hiyo tunabadilishana uzoefu. Kwa hiyo kama ukiwa na swali lote, hebu usisite kuniachia comment yako hapo chini. So Godaddy ni platform ya kutengeneza na kuhost ma website aina mbalimbali. Kwa hiyo Godaddy tunaanza kuifunga Godaddy. Oh, so Godaddy ndio hii hapa. Kwa hiyo ikiwa kwamba unataka kufungua website au email au website, inategemea na kitu ambacho wewe unataka kufanya, online store au website. Kwa vile shida yetu sisi ni website, kwa hiyo tunaweza tukaanza ku create website yetu. Okay. So kitu cha kwanza unatakiwa uanze kuweka email yako. Kama una account unaweza uka sign in. So lakini mimi sina account, mfano tunafundisha hatua kwa hatua, unaweka share Tanzania, mfano email yangu @gmail.com. Tunaweka username mfano tunaweka Shopconi. Password tunaweka password yetu. Hii ni hatua ya tatu. Hatua ya kwanza ni kuweka email, ya pili weka username, na hatua ya tatu ni kuweka password, hatua ya nne ni ku create account. So una create account yako baada ya kumaliza kujaza hizo form ambayo ametuwekea email na nani. Sasa inatakiwa tujue kwamba website gani, aina gani ambayo unaenda kufungua, ni aina gani ya website ambayo unaenda kufungua. Kwa hiyo unachagua kulingana na website ambayo unaenda kufungua. Mfano ukifungua restaurant, mfano unaweza kuandika hapa restaurant, mfano restaurant hii hapa unaweza ukaweka mfano organization na organization, sorry. So unaweza ukaangalia charitable organization, home organization, young organization and center for social service organization. Kwa hiyo tunafungua hii ya social service organization. Ngoja. Young organization, okay, tuweke hii hapa. So unafungua kulingana na kile ambacho wewe unataka kufanya. Yaani kama unafungua organization au unafungua online market, kwa hiyo unatakiwa uandike kulingana na kile ambacho unachokifanya. Sasa baada ya hapo, hatua inayofuata ni kwamba baada ya hapo unatakiwa uandike jina la website yako. Mfano andika Tevi, mfano Tevi Group. So hii ni jina la website yangu ambao unaenda kuitengeneza.
So una click next. So hapo unakuwa tayari unaipata organization yako. Unaweza ukaiangalia. So hii ndo organization yako ambayo tayari ishakuwepo. Sasa kinachofuata hapa ni kuidesign organization yako. Kama tayari ishakuwepo, ni wakati sasa wewe kuanza kuidesign organization yako taratibu. Unaanza kuupload kwa mfano yeah. Unaweza kwa mfano unaweza ukiangalia ilivyo website yako na ukaangalia muonekano wake na ukawa na design. So nataka nikupe tutorial namna ya kudesign. Hivi ndio muonekano wa simu na hii hapa ni muonekano wa website yako. Na inategemea ni website gani, muonekano unakuja kulingana na website ambayo wewe unatarajia kutengeneza. Kwa hiyo namna sasa ya kuanza kuidesign, kwa mfano namna ya kuanza kuidesign. Okay. Nikuonyeshe sasa namna ya wewe kuanza kuidesign website yako. Kwa mfano unaweza ukataka kuongeza kitu hapa, unaweza ukabonyeza hapa kwenye nani, baadaye ndio ukaja kuchagua hapa ni kitu gani ambacho wewe unataka kuongeza. Kwa mfano unaweza kwenda kwenye hapa about us au menu au content au online store, calendar, video, audio. Yaani ni vitu hivi ni vitu ambavyo wewe unaweza kwenda kuviongeza katika nani yako, organization yako, hii website yako. Kwa kama ni vitu ambavyo vinahusiana na online, kwa na vitu ambavyo vinaweza kuhusiana, ukaklik hii hapa. Kwa unaona hii imejitokeza. Kwa pale unapojaribu au unapojaribu kutaka kuseti kitu, ni kwenda tu kukliki na utaona inajitokeza, au una click hapa ukitaka kuongeza kitu hapa. Vile vile unaweza ukapunguza, ukitaka kupunguza kitu unapunguza hivyo. Mfano unaweza ukadelete. Kwa mfano hii hapa mimi nataka, mfano hii ambayo nimeongeza nataka ni delete. Kwa mfano hivi nime delete. So unakuwa unaweza ukabadilisha rangi ya kwako, ukabadilisha rangi kwa mfano. Mfano hii hapa nataka nibadilishe rangi au nyeusi au rangi yote ile ambayo naweza nikabadilisha, nikapiki hivyo. I'm sorry. Oh, okay, yeah. So unaweza kwa nikajaribu kubadilisha rangi. Na kama ukitaka kubadilisha rangi ni hapa kwenye colors, na hapa unaweza kubadilisha maandishi, na hapa kubadilisha button. Kwa hiyo hii inakuwa ni muonekano wako ambao wewe unataka website yako ionekane. So Godaddy ni sehemu ambayo iko easy sana kutengeneza website yako kuliko WordPress. WordPress inakuwa iko difficult kuliko Godaddy. Kwa hiyo ukitaka sehemu ambayo unataka kutengeneza website yako bure na easy, basi Godaddy ni sehemu, nakuhakikishia kwamba Godaddy ni sehemu nzuri ambayo unaweza ukatengeneza website yako kwa haraka na ukatengeneza vizuri. Kwa hiyo next video nataka nikufundishe sana namna ya kuicustomize na kuipublish, sababu hii website hapa inakuwa publish. Mpaka ipublish ni baada ya wewe kusha customize na umekubali muonekano, baadaye ndio una publish. Lakini unaweza ukawa kama vile mfano umeisha design, baada mwisho wa siku ukawa unaiangalia, ukawa una customize, ukawa unaendelea kuicustomize kadri ya mahitaji. So next video ndio nataka nikuonyeshe ni namna gani hatua kwa hatua unaweza ukawa unaenda una customize website yako taratibu taratibu kupitia wordpress.com. So bila kusahau, bila kama kawaida yetu, tunakuomba uachie comment yako ikiwa kuna kitu labda ungependa kujifunza na sisi, basi tutakuja tukufundishe au tutakutumia link ambayo video zimeshatangulia, tutakufundisha ni namna gani au maujanja gani yanayotumika kutumia kufanya hicho kitu mnachokitaka. Kwa hiyo sisi huduma zetu ni bure, hatufanyi kwamba tunatoza pesa yoyote. Kuna mtu aliniambia kwamba kuna mtu alimwambia mtumie hela ili afundishe hivi. Sisi hatutozi pesa yoyote na tuombe mtu yoyote pesa. Ukiona unaomba pesa ujue kwamba umetapeliwa. Sisi hatutoi pesa yoyote, ni kitu kwamba unakihitaji, tunaweza tukakusaidia bure bila malipo yoyote. Na hatuchaji chochote. Yani ni shida tu ni kwamba usubscribe kwenye channel yetu basi ili unaendelea kupata mavideo kutoka kwetu. Sisi ni T4B Skills.
Sehemu maalum ambayo tunakufundisha maujanja mbalimbali ya teknolojia. Karibu sana, tuko pamoja, endelea kuwa nasi.